Ili tatizo mama ulipata mwaka gani?
Nina miaka 3 toka 3.
Miaka 3. Leo tokea upate dawa yetu ni muda gani?
Sina wiki.
Wiki moja.
Tumekuja tarehe 19, tarehe 20 nimeanza kunywa.
Tarehe 19. Kitu gani kilikuwa kinakusumbua sasa hivi hakikusumbui tena?
Kwa wiki moja. Tangia hapo nilikuwa sipati choo, naweza nikakaa hata miezi 3 sijapata choo.
Hebu rudia, unasema
Tangia hapo nilikuwa sipati choo.
ulikuwa upati choo kwa muda gani?
Choo kubwa naweza kukaa miezi 3.
Miezi 3 upati choo. Ehe,
Toka umri, yani toka nikiwa nakuwa na hali hiyo, nazaa na hali hiyo. Sasa si nikaona hali ya kawaida kwa sababu sikujua kuna tatizo. Lakini tumbo, nikaenda hospitali nikaambiwa mfuko wa tumbo la ndani lilikuwa linabana, nile nisile linabana.
Ulipokula dawa kwa muda wa wiki moja, choo kikoje?
Nimeshaanza kupata choo kila nilipomaliza kunywa dawa ile nakojoa na kupata choo. Alafu nilikuwa na choo changu najisaidia chenye kama mavi ya mbuzi.
Mavi ya mbuzi.
Alafu sasa hapa siku, alafu nilikuwa kila siku
Samahani kidogo nimsikie. Hello. Mara habari yako? Salama. Mimi nipo ofisini. Mimi nipo mpaka saa 12 ofisini. Zaidi hapo unipati. Haya. Tunaonana kesho asubuhi. Haya basi tutajua cha kufanya. Nimeshtuka manake
kupata choo.
nimeshtuka mambo mawili. Sasa sijui tatizo ni la hospitali husika au tatizo ni la kwako. Sijui.
Hapa mimi sielewi.
Ila labda niulize hivi, naweza nikapata jibu. Unapokuwa unakaa muda mrefu bila kupata choo, hospitali husika inakusaidiaje ili wewe kupata choo?
Mbona hapa nimekwambia hivi kwa sababu nilikuwa nakuwa na mazingira hayo, sikuona kwangu kama tatizo, niliona hali ni ya kawaida tu.
Okay, labda niulize hivi. Tokea unywe dawa mpaka leo ni siku 7, si ndio? Ndani ya siku 7 imebadilisha mazingira yako kwa asilimia ngapi au kwa hatua ngapi?
Kazi ya kwanza nimejisaidia mkojo na choo kubwa. Kazi ya pili nilikuwa sikai, yaani nikikaa muda mfupi lazima ninywe panadol. Kichwa kinauma sana,
Ulikuwa hulali, kichwa kinauma sana,
kinauma sana. Kwa hiyo lazima ninywe dawa za kutuliza maumivu ndipo mifupa inauma
mifupa ilikuwa inauma sana.
sana. Alafu ngozi hii ilikuwa nyeusi, ngozi mpaka miguuni inakuwa nyeusi, hapana, sio hii ngozi yangu.
Hii ni ngozi mpya sasa, baada ya kutumia dawa yetu ndio umepata kamng'ao kidogo.
Yaani hata huku usoni
Ulikuwa mweusi kweli kweli.
kwa mweusi, yaani sifanyi kitu chochote, lakini nakuwa mweusi. Alafu
Na uwe usi na mwili kuharibika ilikuwa tokea utoto au tokea upate ugonjwa?
hapana, baada ya kuhamia huku miaka 3 iliyopita ndio ikatokea hali hiyo. Na baada ya nilikuwa namuuguza mama yangu miaka 24. Sasa tulipofika hapa kwenye matibabu nikaona na sasa na mimi ndo msaada mkubwa, maana mama haamki afanye chochote. Nikajisikia Sana. Na nikasema ngoja nikapime. Kwenda kupima wakasema una vijidudu, nikaamua pale pale nianze kunywa dawa ili niweze kupata uzima nimsaidie mamangu. Hicho ndio kilichofanyika.
Ulivyogundulika umeathirika kutokana na mateso ulikuwa unapata ya maumivu, ndio ikalazimika uanzishiwe dawa.
Nilivyoenda tu akaniambia una tatizo hili, nikaanza dawa hapo.
Mm.
Nilikaa tu kama hivi hivi. Sikusema eti mpaka nimeumwa nimetetereka.
Yeah. Dawa hizo zilikusaidia nini mpaka
Dawa hizi nilizokuwa nakunywa
hizo ambazo ulikuwa unatumia hospitali husika ulivyoanza?
ambazo ninazo nakunywa kila siku.
Halo. Hali yako? Marhaba, niache kidogo nina kazi. Mhm.
Dawa hizi mimi waliposema nina wadudu, nilikuwa nimeanza kunywa tu, sielewi kama zinanisaidia au hazinisaidia.
Mm.
Walikuwa nilipokunywa kwa kama kizunguzungu,
Yaani unavyokunywa kichwa kinauma na kizunguzungu kinakuwa
naendelea kizunguzungu, basi nikawa naendelea kunywa tu hivyo hivyo mpaka ikawa yaani hata kama kinakuja sio sana, ila sasa nilipopata dawa hizi zile sikuziacha.
mm.
Kwa hiyo zile nimekunywa na hizi nimekunywa, lakini ninavyokunywa hizi na zile, kizunguzungu kile hakipo,
Mm. Hakipo,
kinaanza kupungua pole pole.
kinaanza kuondoka.
Hakipo kizunguzungu. Ilikuwa haiwezekani nikiamka mpaka nishike kichwa, nisikie vibaya
Ndio. Kwa hiyo tumekusaidia sana,
sana. Na mimi naomba msaidie maradufu nipone.
tumekusaidia maradufu. Yeah.
Shida alafu kuna kidonda hapa shingoni
Mm.
kinaniuma sana, sielewi kidonda kimesababishwa na nini. Maana nakunywa dawa nini kila kitu nini, ampicillin sijui wanasema amoxicillin wala penivini, lakini hakitoki, kinaniuma tu.
Mm. Kwenye shingo.
Ila shingo inaniuma sana. Natamani niwe na nguvu nifanye kazi, nashindwa, nilikuwa nashindwa kabisa.
Ndio.
Mimi nina hasira, nalima kilimo.
Mm.
Sasa ukienda shambani hata kufanya hivi, yaani hii nyonga, hata kumbeba yule mtoto aliyofika mwanaye siwezi, hii nyonga inaniuma sana.
Mm. Atakuparia. Mm. Mm.
Kwa sababu mwanangu alipopata hela akasema ngoja unywe, anze unywe dawa hii, nikashukuru.
Mm.
Kwanza nikasema hivi bwana, muda wa kilimo nikalime kwanza, alafu nikipata hela nije we tena nikicheka hii kidonda kinaniuma tu. Akaniambia we usinitanie hivi hapa ukifa hivi kilimo changu kipo.
Eh,
Kwa hiyo hapo najipanga jipanga naenda shamba. Kwa hiyo hapa nimelipa kule hela 10,000 hii ilikuwa nauli ya kwenda shamba.
shamba.
Kwa hiyo nifanye jitihada labda nifikapo nyumbani ndio niombe tena.
Lakini ungesubiri ukapona kwa sababu kipimo chako kinaonyesha vizuri. Kwa wiki moja umepata dalili nzuri ya afya, lakini vile vile kipimo kiko wiki. Kwa maana hiyo maendeleo ya wiki ni mazuri sana.
Sana napata choo.
Eh,
Tumbo langu linakaa lina amani. Unaona eh?
tumbo linapata amani sasa hivi.
Linapata amani. Ina maana ninavyozidi kunywa mpaka nikimaliza mwezi naona unafuu utapatikana zaidi.
Mm, mm, sawa sawa. No, kwa kweli Mungu anatupa nguvu kwa kweli. Tunasaidia watu.
Kwa hiyo kipimo kinaonyeshaje wadudu wengi?
Yeah, afadhali.
Hmm?